Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo kwa moyo mkunjufu, wakati na wasaa huu, ili tuweze kusemezana kimaandiko na kukumbushana hili na lile. Lakini kabla ya hapo, hebu tupate kibali kwa Mungu aliyetuumba, uishie mahala pa juu patakatifu, pasipofikiwa na sampuli yoyote ya uchafu. Wewe ambaye uliziumba mbingu na kila kitu, naomba msamaha naponena na mtazamaji, msikilizaji huyo popote pale alipo, naomba unitumie kama chombo katika fundisho hili lenye kichwa kinachosema hii ndo tofauti kubwa kati yetu sisi Wakristo na Waislamu. Nipe akili, niondolee kasumba, na mtazamaji muondolee kasumba. Ni katika Yesu aliye hai nimeomba na kuamini, amen. Basi mpendwa, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha kwenye chaneli yako ipendayo ya Ex Imam TV. Kundi ni Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Mie wako Ismail Said. Leo kama ilivyo kawaida, kama siku zingine, naomba tuangalie aya mbili tatu na hadithi. Leo nitatumia kitabu hiki kinaitwa Al-Lu'lu wal Marjan. Al-Lu'lu wal Marjan. Kitabu hiki kina Arabic na Kiswahili. Kinaitwa mkusanyiko wa hadithi walizokubaliana Al-Bukhari na Muslim. Si kama naeleweka? Kitabu hiki kimetokana na hadithi, mkusanyiko wa hadithi walizokubaliana Al-Bukhari na Muslim. Kwa lugha ya Kiarabu inaitwa muttafaqun alayhi. Muttafaqun alayhi. Wamekubaliana kwamba hadithi hizo ni sahihi. Naomba tuambatane kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Kimekusanywa na Fuadi Abdul Baqi. Fuadi Abdul Baqi. Kimetafsiriwa na Muharram Juma Doga. Naitwa Ibn Hazm Media Center. Kinapatikana pale opposite Mtoro Mosque, Dar es Salaam, Tanzania. Na kisha nitaangalia ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani, tuangalie somo la leo. Hii ndo tofauti kubwa, si ndogo, si ndogo kabisa, si ndogo. Nimeipa hiyo kubwa baina yetu sisi Wakristo na Waislamu. Lakini itakuwa ni aula zaidi nitangulize kumshukuru Mungu kama alivyotangulia na nizidi, ambaye yeye kaahidi kutoa watu katika dhulumati ila nur, kuwatoa watu katika giza kuwaweka katika mwangaza. Si maneno ya mtu, ni maneno ya Mungu. Maanake ukisoma Luka, watu wale waliokuwa wamekaa katika uvuli wa mauti, watu walikuwa nini? Mwangaza umewazukia. Na mwangaza ama nuru ni Yesu Kristo aliye hai. Kisha akiwashukuru nyote kwa maombi yenu, kwa kunitia moyo, kando na A, B, C, D up to Z.
May God be with you and bless you all the time in Jesus name. Sina la kuwapeni. Na pia kwa marafiki zangu wa Kiislamu ambao wengine wanatazama kwa nia hii na nia hii, pia mimi nakuombeeni. Kabla sijakwenda zaidi, naomba hivi ninavyovitoa si kwamba huvijui, wavijua, wavifahamu, wavijua. Hizi hadithi ama Biblia ama aya za Qur'ani si mie wa kwanza. Mimi napenda kusema tunachokifanya kwamba mwalimu yule atoe, mwalimu yule atoe, ili unapokutana, kila unapokwenda utapata kwamba ukweli umedhihirika pande zote mbili. Mtu mmoja hawezi, pengine sauti, usemi ndio huwa tofauti. Baada ya kutoa mkanda wa jana kuhusu ile habari ya Waislamu, udini ya Uislamu inanunua watu, nimeshangaa sana na bado nitashangaa, maana hata kuna siku Yesu alikuwa anahuzunikia wana wa Israeli, anasema jamani, nimetaka kuwakusanya hivi nyewe Waislamu bado mtanishangaza. Yale ambayo nimeyanukuu, wacha kuandika, ni ya kweli si kweli? Qur'ani nilionuka jana kidogo nakugusia kwa mkanda wa jana nilionukuu jana, Qur'ani sura ya 9 aya 60, kuna kipengele mali ile sadaka inapewa watu ambao Uislamu wao hauna nguvu. Kwa lugha nyingine, wapewe mali Uislamu ukue. Nikanukuu ndani ya kitabu hiki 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 na nikahimiza watu wakinunue. By the way, acha niwaambie, Waislamu hawanunui vitabu. Waislamu hawanunui vitabu, si wasomi. Oho. Na kukumbusha, ni vizuri kukumbusha mtu kwa ule mkanda wa jana. Katika ukurasa vita vya Hunaini, ukurasa wa 63, nikaonyesha bwana mmoja anaitwa Safwan bin Umayya na wengineo, Sufyan bin Umayya, yeye alisilimu kwa ajili ya kuhongwa. Wacha sasa nitumie lugha ambayo sikutaka kuitumia, kwa ajili ya kuhongwa. Muhammad kampa mali nyingi mpaka akawa sababu ya kusilimu, na wengi wakatajwa. Na wacha niwaambie Waislamu, mimi sijaanza kufundisha. Kama kwa hivi vidogo navyonukuu mnatoa hasira hizo zote na matusi. Haya, nikianza kuchimba vitabu vikubwa, ndo wengine wanasema toka nje, wacha kujifungia chumbani. Hivi hamna aibu? Waislamu nawaambia mtachekwa. Hivi katika YouTube hii yote, wewe hata wewe mwenyewe unaona mimi huwa nafundisha tu ndani nikiwa nje tu. Mimi nakwenda kwa mikutano ya nje, sifundishe nikiwa ndani tu, na nikienda pahala naitisha maimamu. Pitia mikanda yangu yote, kama nimewahi kwenda mahala nikaitisha imamu akatokea tukafanya mjadala wa heshima, hakuna. Na simuite imamu tumnitukane, simuite imamu nimzomee, tabia hiyo sina, kumwambia hapa imeandikwa, hapa imeandikwa, hapa imeandikwa. Kwa hivyo marafiki zangu, na kuombeeni tafadhali, sikilizeni kwa makini, ondoeni kwa mazoea. I know hayo tunayopakua hamjawahi kuyazoea na kuyasikia. Kwa hivyo anakuja kama kofi ile, kisha mnaona vimulimuli. Mungu ataongoza katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Nafikiria wacha kwanza nitafute aya moja hapa ndani ya kitabu cha Biblia itupatie mwongozo. Tofauti iliyopo kubwa, sikiliza, niende katika ama nianzie katika amri, nianzie katika amri 10 zile. Kuna kitu nataka nimege pale, kwa hivyo siwe na haraka. Nende katika kitabu cha Walawi kwanza ili tupate mwongozo, ndio ni tofauti kubwa. Kitabu cha Kutoka, Kutoka 20, wacha niangalie aya ya 14. Hizi ni amri kutoka sura ya 20 aya yake ya 14. Ni herufi ndogo chache sana. Herufi zenyewe ni ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hii sentensi, amri hii imebeba herufi 7.7, herufi 7 I mean. Inasema usizini. Usizini. Sikiliza kwa makini tofauti iliyopo. Usizini. Kwisha. Kwisha. Haya. Naendelea sasa. Hii imemaliza. Zipo aya nyingi, azinie na mwanamke hana akili, zipo nyingi, sitakwenda huku. Natafuta nyingine hapa ili tuambatane vyema. Naangalia hapa. Hayo Yesu anasema ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani ushazini. Wacha nitafute nyingine. Kwa hivyo utaniwea radhi kidogo tu ndugu yangu kama nitakuchelewesha, lakini kwa mambo ya Mungu hayana kuchoka. Natafuta hiyo aya katika kitabu cha Wakorintho wa pili kama sijakosea. Ya naipata tu, naipata. Nataka nisome nitupe kuongozo, kwa hivyo utaniwea radhi kidogo. Mambo unajua ni mengi. Kuna kipengele hapa Wakorintho wa kwanza sura ya 6, nianzie aya ya 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasharati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala firaji, wala walawiti, wala wevi, wala watamaniwo, wala walevi, wala watukanaji, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Sikiliza, wazinzi, wazinifu hawataurithi uzima wa nini? Wa milele. Amri anakata usizini. Zipo aya chungu nzima ambazo zinasema usizini. Hakuna mbingu kwa mzinifu. Sasa naomba sasa uelewe tunakabiliana na watu wenye mafundisho ya sampuli gani. Niingie kwenye hadithi kwanza. Kitabu hiki niko katika mlango wa imani, kitabu cha imani. Kitabu cha imani sura ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 30. Ukurasa wa 30, aya hadithi nambari kwa hiki kitabu hadithi nambari 60. Lakini hadithi hii unaweza ukaipata katika Bukhari kwa urefu wake, maana huyu ametoa katika Bukhari. Unaipata katika Bukhari hadithi nambari 717 juzu ya 7. Bukhari hadithi nambari 717 juzu ya 7. Hadithi mnaijua, walimu wameitolea, wameifundisha, lakini mimi pia na mimi nipe na masikio kidogo tu. Inasema hivi: Hadathana Abi Dharr radhiyallahu anhu qala ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama wa alayhi thawbun abyad wa huwa na'imun thumma ataituhu wa qad istayqadha faqala ma min 'abdin qala la ilaha illa Allah thumma mata ala dhalika illa dakhala aljanna. Qult wa in zana wa in saraqa qala fa in zana wa in saraqa. Qult fa in zana wa in saraqa qala wa in zana wa in saraqa. Qult wa in zana wa in saraqa qala wa in zana wa in saraqa ala raghmi anfi Abi Dharr. Nisome tafsiri yake, inasema hivi: hadithi Abu Dharr, sahaba mkubwa, sahaba huyu Abu Dharr amesema, nilimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikamkuta amevaa nguo nyeupe na hali amelala, kisha Nikarejea tena nikamkuta ameamka. Akasema, Mtume anasema hakuna mja aliyesema la ilaha illa Allah kisha akafa katika hiyo kalima isipokuwa ataingia peponi. Ukasema la ilaha illa Allah ukafa na hiyo ilo neno, utaingia peponi. Abu Dharr msimulizi anasema nikauliza hata kama atazini na ataiba? Mtume akamwambia, akanijibu hata kama atazini na hata kama ataiba. Wewe ukishasema la ilaha illa Allah, zini iba. Nenda kusema. Nikauliza tena mara pili, hata kama atazini na ataiba? Mtume akanijibu, hata kama atazini na hata kama ataiba. Nikauliza tena mara ya tatu, hata kama atazini na ataiba? Akanijibu tena, hata kama atazini na hata kama ataiba, na hata kama Abu Dharri hakuridhika au atadhalilika au atadhalilika. Abu Dharri alikuwa anapoelezea hadithi hii alikuwa pia akisema hata kama atadhalilika Abu Dharri. Lakini kipengele kilichopo hapo mwisho katika lugha ya Kiarabu, wa inraghima anfu Abi Dharri, na vile kimetafsiriwa hapa ni vitu viwili tofauti. Sasa tuitafsiri sasa. Amri usizini. Aya zimo nyingi ndani ya Biblia zinasema wazinifu, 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 hakuna mbingu. Muhammad anakuja anasema no. Sahaba anamuuliza, hadithi ni sahihi, yoyote atakayesema la ilaha illa Allah, hapo kwa hiyo hadithi hakuna cha Muhammad Rasulullah. Huyo mja akafa katika hali hiyo, yeye peponi direct. Abu Dharr sahaba akashtuka. Nini kinachotuonyesha alishtuka? Thalatha marat, mara tatu alipouza. Wa inzana, hata kama akizini, hata kama akiiba, kama ndio. Mara ya pili, Mtume samahani kidogo, hata akizini akiiba, sema ndio hivyo. Mtume tena mara ya tatu, hata akizini, hata kama Abu Dharr hataridhika, hata atadhalilika ama ataibua pua yake. Sahaba hakurudia mara ya tatu, aliogopa, ikamalizika. Sasa Waislamu pia hii mtasemaje? Sasa ushaanza kuona vitu vilivyopo baina yetu na baina ya Waislamu ni vitu vya mbali mno. Kwao kinachotakikana uingie peponi, hiyo Firdaus ama Adin, ni kitu kidogo tu, sema tu la ilaha illa Allah bas. Ukiiba, ukizini. Sasa swali ndio mimi huambia watu, Uislamu unachanganya watu. Uislamu unachanganya watu. Ndani ya Qur'an utasikia kuna aya sema wala taqrabu zina, wala msikaribie zina. Dini ya Kiislamu, wala taqrabu zina, msikaribie zina. Hapa tunaambiwa hata ukizini peponi, hata ukiiba peponi. Sasa naomba angalia hii gap iliyopo, chungulia Biblia nzima, angalia hii gap iliyopo, kisha wewe Mkristo utosheke tuna kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana. 2.2 bilioni ulimwenguni, watu wao hata wakizini hata wakiiba, hayo tumetaja machache. La maana yake kwamba chochote utakachofanya maadamu mtu anasema la ilaha illa Allah basi. Na ndio naona hata wengi wanaofanya vituko vingi wana nguvu kwa sababu ya kalima la ilaha illa Allah. Kisha naona mtu anasema kwamba ho, Ismaili umekosa kazi. Ni kweli, kazi za kuiba nimekosa, kazi za kuzini nimekosa, lakini ya kufunua ukweli, ya kuambia Wakristo yaliyomo huku, ano, haya yalikuwa ya zamani, kwa muda mrefu yamefichwa, kwa muda mrefu yamenyamaziwa. Mnakuja na sura nzuri, salamu salamu, ile takia, dini yetu ya salamu.
Nini? Hata ukizini. By the way, nataka niwaambie nyewe marafiki zangu mnaofuatia katika mtandao huu, channel ya YouTube, mimi nitamhubiri Yesu kwa nguvu za Mungu, si zenu nyinyi. Vitisho vyenu, matusi yenu. By the way, hamjui mnaponitukana huwa mnanizibua akili zaidi. Sasa hiyo ndio sikutaka kusema mwanzo. Kila mnaponitukana mnanizibua akili zaidi. Kila Muislamu akinitukana katika mtandao huu ama ka comment message inayopinga ukweli huu, ananipa kwenda kuvichukua vitabu zaidi na kuvichakua na kumletea ukweli. No sijo katarajia ana Ismail, mimi Ismail ninaweza hata siku moja nikaona vibaya wewe kunitukana, ili nitarudia kwa kila mikanda, bali kila ukinitukana unanipa nguvu za kuthibitisha kwamba mimi niko juu ya ukweli. Nafikiri mnaelewa hiyo. Sasa hii ndio gap baina yetu na baina yao. Kisha hapo ndipo utakuja jua ule msemo unaotumika kwa mitandao. Mimi nimefika huko Ulaya mnakosema, nimeshuhudia ni kweli. Kwani ikiwa leo Uislamu watu wengi makundi kwa makundi hayataingia katika Uislamu, Yesu atakuwa ni mwongo. Kuna bwana mmoja rafiki yangu Mkristo amecomment kitu kizuri sana. Amecomment akasema Uislamu lazima uwepo na uzidi, maana sasa tuna lengo la maana yake nini? Ili Mungu athibitishe ukweli na uongo. Sasa wale ambao hawana msingi katika Yesu Kristo waporomoke huko. Nashangaa Waislamu leo maandiko tunawatolea, kisha nyewe mnasema tunatukana. Kaifa antum? Vipi? Hata Qur'ani inauliza fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi huko? Kuna watu wanaotukana dini kama Waislamu. Mihadhara ya Kiislamu unaona vile inavyotukana. Nenda katika nenda angalia mikutano, nenda kwa YouTube za Waislamu, angalia ile kejeli, angalia matusi, mpaka wanakosa matusi, wanaona Yesu ni mwizi, kisha watu Allahu Akbar, takbir. Sasa mimi binafsi situkani hoja, mimi nataka hoja. Ndio naona hata ukiniita kwa mkutano wako uanze lugha ya matusi, nakusanya virago vyangu naondoka. Lakini ukitaka tujadili, lete hoja. Wacha hizi hoja. Wapi Ukristo ni dini? Inna dina inda Allah Islam. Usionekane kuwa majununi, maana usionekane kuwa mwenda wazimu. Sema tu, nimesema usionekane. Sasa ukisikia mtu anasema Uislamu tamu, wezi walitangulia. Yes, walitangulia watu kuambia watu ukweli. Na mimi sio kwamba watakaa milele, watakufa. Na ukitaka kujua wengine wanakuja. Hata mimi leo nitakufa, kuna watu watakuja kuambia watu Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima. Short and clear. Kubali, yes. Kataa, yes. Uamuzi ni wako. Nichungulie aya moja tena ndani kitabu cha Yohana. Mimi sina wasiwasi mtu akiniambia Uislamu unaenea. Kwani mimi sinajua? Mimi sina tatizo na hilo. Kwa takia unaenea. Vitu vingi lazima tusivizungumzie. Yaani mnavizungumza kwa sababu hamna knowledge. Wacha nikuangalie, wacha niwape jibu wale ambao mnalijua jibu lakini mnajifanya tu. Sema wacha tafute hii aya. Acha nitafute hii aya please. Acha nitafute kwa dakika moja tu. Yaani moja tu ndugu yangu. Kwa hivyo hivi vitu unavyosikia watu wanazungumza ukweli. Sasa wewe unataka kuniambia, wewe unataka kuniambia wewe Mkristo, walimwengu wasiomjua Yesu wanapenda starehe gani? Kuzini na kuiba.
Nini maana ya kuiba? Kuiba ni kuchukua haramu, kuchukua cha mtu kwa unafiki, ukachukua cha mtu, ulimwengu unapenda. Sasa ikiwa kuna mafundisho katika dini hii ya kuruhusu mtu unaiba, yani kwamba hata ukiiba, hata ukizini, pepo ipo, unadhani wangapi wataporomoka kwa hiyo dini? Ni wachache? No, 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 no. No. Si hivyo bwana. Kitabu ni cha, nafikiri ni samahani, cha niangalie kitabu hapa. Ndio nataka nisome aya ndio nifafanue. Maana ni vizuri kusoma kitu ndipo le Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Sasa kabla nisome kwanza, nimeahidi. Mathayo 7 aya yake ya 13. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana, mlango ni mpana na njia ni pana endayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Qur'an anasema nini? Idha jaa nasrullah, utakapokuja ushindi wa Allah wanamwabudu Waislamu, wa raaita an-nas wal fath, na yani fathu maana yake ni ushindi ama ufunguzi. Wa raaita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utawaona watu wakiingia katika dini ya Allah vikundi kwa vikundi. Sasa wacha nikupatie tafsiri yake ndio jue kwamba mnashangilia vitu ambavyo hamjui kulinganisha. Hata kile imetumiwa na rafiki mmoja wa Kiislamu. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Si ndio hiyo umenitumia? Hiyo si hoja. Kwa hivyo wanaingia katika dini ya Allah, Allah wenu kwa makundi, afuaja ni makundi. Sasa kwa nini wasiingie? Wanaingia kwa sababu Yesu kashasema. Kasemaje? Hapo ndio najua Yesu ni mkweli. Kwa hivyo Mkristo ukiona wanaingia, mnatangaziwa oh, sijui Europa, sijui US, sijui nini, sema haleluya, Yesu ni mkweli. Sema Yesu ni mkweli. Na haijamaanisha sasa si tuketi tusikose kuelezea watu kwamba huko mnakokwenda Yesu kashatabiri hivi. 7:13 kitabu cha Mathayo. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana endayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Afuajan afuaja, makundi kwa makundi, ni wengi. Kwa hivyo sije ukanitumia aya ukafikiri sijui, naijua vizuri. Sasa Yesu anatimiza, bali mlango ni mwembamba na njia emesonga endayo uzimani, nao waionao ni wachache. Sasa Mkristo usishtuki, shtuka tu kwa sababu watu wanakwenda kuchomwa, watu wanapoteza uhai, wanamkata Yesu Kristo aliye hai. Lakini kuingia kwa makundi, Yesu kashasema, Bwana wa Bwana kalijua, akasema ingieni kwa kupitia njia nyembamba, mlango mwembamba. Wanaona mlango ni wachache. Wenyewe Waislamu wanakiri kila dakika kwamba Uislamu unakuwa kwa wengi, mpaka wananukuu mpaka waandishi mascholars wengine wanathibitisha, na mimi nasema yes, wanathibitisha kweli, kwa sababu Yesu Kristo ni mkweli. Yesu Kristo ni mkweli. Kwa hiyo msifurahie hiyo kwamba watu wanakuja kwenu. Ndugu zangu wa Kristo, mimi ninafahamu, ninaelewa, tunapopagusa si pakuguzika. Watu wamezoea, lakini nakuhakikishieni sisi hatuna nguvu, hatuna uwezo. Katika jina safi la Yesu Kristo tutaihubiri Injili. Mmoja akasema nilinunuliwa. Hiyo si tatizo, si mmeshazoea kusema. Sasa ikiwa mzinifu ataingia ufalme wenu, mwizi. Sasa kumtukana mtu kuna shida gani? Kumtukana mtu kama mie kuna shida gani? Na unajua wewe maadamu na ile kalima la ilaha illa Allah, Pepo ni yako. Kwa hivyo hata ukinitukana najua utaingia peponi. Ndio unaona Muislamu kutuma message za matusi, hata wakifanya vituko kutumia takia. Kama juzi nasema wale vijana walioua wao ndio Uislamu, wakaja wakakana kwa mitandao. Hiyo si hoja. Kuzini pepo, kuiba pepo. Sasa akikutukana ina maana kukutukana anapata thawabu. Unakumbuka hadithi moja nimewahi kutoa katika mikanda hii? Muhammad anasema, ya Allah, e Mungu, mimi ni binadamu, yoyote katika hawa watu maswahaba zangu nitakayemtukana ama kumlaani, badilisha hiyo laana ama kutukana kuwe baraka. Yaani matusi ya Muhammad ni baraka. Ndugu zangu wa Kristo, ninajua tunachoka haraka na mambo ya Mungu. Huu ndo wakati wa kutoa watu, kutoa ukweli. Kina Stefano wanachukuliwa, wanaweka kwenye baraza kwa sababu hawakuiba, hawakutukana, wanapewa, wanaweka pali. Stefano akajua siku zake zimefika. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Akaanza Stefano kuelezea mwanzo babu zetu Ibrahimu katoka huko alikotoka, akaenda Misri, akafanya hivi, wazazi wetu wakatolewa Misri. Mwisho wake anawaambia mambo ya kweli, mambo ya haki, wakamrukia, wakampiga kwa mawe. Kitu kimoja alisema, e Bwana Yesu, pokea roho yangu. Hayo hayakuandika tuyasome tukila mandazi, na sisi tutasema hivyo hivyo siku yetu ikifika. Kwa nini mnaogopa kusema ukweli? Shida iko wapi? Sasa mlisema Wakristo si wasomi. Leteni hoja, leteni hoja kwamba hiki kitabu si cha kwetu, hadithi ya kwetu. Hivi vitabu sijaweka hapa maua kwamba ni flowers unataka, no, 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 no. Na kuna siku nitatukaneni, hoja zipo zitatoka. Ikiwa mtu anatukana, ikiwa mtu aibe, sasa kukutukana ni raha, kwa sababu ana kalima la ilaha illa Allah. Wakristo tushikamane, tutoe ukweli. Huu ndo wakati, dunia imeisha, dunia imeisha. Kwa hivyo watu wanatembea tu wakijua. Zipo, nimetoa baadhi ya mafundisho, si kwamba YouTube hii ina mafundisho mengi, lakini nakukumbusha, ikiwa dini yao hiyo wameambia wakikutana na Mkristo njiani, mtu ambaye si Muislamu, wakakutana naye njiani, wamsukume, wamtoe barabarani, wamsukume kando na watembee kwa nguvu, kwa mng'ato. Inna dina inda Allahi lislam. No, no, no. Haya, Qur'an anasema inna hadha la fi suhufi al-ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Hakika haya yaliyomo katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Musa na suhufi za Ibrahim na wengineo. Swali, hii andiko hili la mtume hili hadithi hii ya mtume, mtu akizini, akiiba, ataingia ufalme. Hii kaitoa katika kitabu gani? Katika vitabu vilivyotangulia. Kitu kina mimi naweza nikasikitikia neno moja, naweza nikahuzunikia neno moja, neno moja tu, kwamba Wakristo wamekaa na kutosheka kuhubiriana wenyewe kwa wenyewe. Hilo ndo linaniumiza, hilo ndo linanikera. Wakristo hawako tayari kuamka na kusupport kikamilifu kazi hii, watu waone Yesu Kristo aliye hai, watoke kwenye giza. Sasa hiyo ni mafundisho gani? Sasa wewe unataka shetani afurahie tuwaambie watu haya mafundisho mabovu? Hatafurahia. Kwa maombi, kwa kujinyima, kwa kujitoa, tutaweza. Hiyo ndio Biblia inatuambia hivyo. Kwa hivyo Wakristo, mkiona wenzetu wanapaza sauti, wanakwenda juu, wanaruka, wanajua kuna vitu vitatolewa, haifai nyinyi mvisikii. Sasa lazima watutumie lugha yote ile ya vitisho ya nini. Sasa wengine yanachekesha, lakini ya huzuni. Nadhani nikimalizia, usisahau point katika mkanda huu.
Tofauti baina yetu sisi wa Kristo na Uislamu ni kubwa, na hiyo ni moja, nitatoa nyingi kwa jina la Yesu aliye hai. Ndugu zangu Waislamu, amini wa Kristo, ndugu zangu wa Kristo, msidhani kwamba Waislamu wanaweza wakazuia nuru ya Yesu. Hapana. Miaka 1400 na kitu wamejaribu, kuanzia mwaka wa 610, 610 AD, upinzani ulianzia pale mpaka wa leo bado Mungu anainua. Wengi wameuawa, wengi wamefungwa, lakini Yesu Kristo alisema kanisa lake hakuna nguvu, hakuna nguvu ya kuzimu itaishinda. Ndio naona sasa itafika pahali watu kama wasiojua wanabaki kusema jamani, Ismaili pengine anatumia lugha mbaya. No, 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 no. Mimi approach yangu ni hoja. Nikisema kitu dalili ni hii. Kataa basi. Kutukana, kudharau. Muislamu nampenda sana, sina chuki na yeye, lakini tunapokwenda kuonyeshana ukweli, siwezi kuchukua kule kumpenda eti nifiche ule ukweli. No, na huo ukweli sitauleta kimatusi. Sitafanya hivyo. Nitauleta kama hivi nimeleta hii hadithi. Haifai. Hatukubali sisi. Hatukubali kabisa. Wakristo tushikamane, tufanye kazi ya Mungu. Mimi nimekupatieni wasia. Mungu anatumatuma watu. Wewe unafikiri una shida za kufanya, za kukuzuia ufanye kazi ya Mungu? Wapo watu wana shida lakini wanakufa na Mungu wao. Na wewe kufa na Mungu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafikiri kumalizia hapo, sitaki niende zaidi. Na mimi nawashukuru Waislamu ambao wanachukua muda wao kunifuatilia, na nimewaahidi Waislamu vizuri kabisa, chochote mtakachopost mtakijibu kihoja. Na kama unajisikia sikia vile, unajisikia sikia vile, unaweza ukafanya debate na mimi. Unajisikia sikia vile, sheria namba moja isiyo ya matusi, madharau, kiburi. Mimi nipo tayari popote utakapohitaji tukutane katika jina na nguvu za Yesu Kristo aliye hai. Hivyo tu. Nafikiri kufikia hapo, Mungu atuongoze, atupe afya nzuri, atuonekanie Baba katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa rehema na fadhili zako za kipekee. Mie siwezi bila wewe. Naomba chochote nitakachokusudia kutoa kiwe kina ushahidi kwa maandiko, na yoyote anayesikiliza, ondoa kasumba ya chuki katika nafsi yake. Tupe umoja wa Kristo, tupe nguvu, tupe amani, tupe kushikamana, tukufanyie kazi. Chochote ambacho nimezungumza kinyume na mapenzi yako nisamehe. Gusa roho za Waislamu, maana hata mimi nakumbuka nilikuwa zaidi ya hao wanaoposti mambo hapo, lakini siku moja ukasema imetosha. Naomba uniepushie matatizo yote, nilitangaze jina lako. Ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Asante sana, tutakutana wakati mwingine.